Asante mzee wangu.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ndio.
Ndio matunda gani?
Kokoa. Na hii ni kokoa kiukweli tunaitegemea, inatuinua sana kiuchumi. Sana sana.
Sasa mzee wangu, kwanza nitangulize samahani. Kuna kitu kinanitatiza sana.
Karibu.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Msebia. Ni mtoto wa marehemu Johnson.
Asante, nashukuru kwa kufahamu.
Na mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Ya, lakini enzi za uhai wake mzee wetu huko mjini tunakoishi alikuwa na kampuni. Sasa baada ya kufa ile kampuni tukawa tunaisimamia mimi na kaka yangu. Na kaka yangu ndio huyu ambaye wa ndani ya ndoa. Katika kuiendesha hiyo kampuni yetu tumeisimamia vizuri na tuliishi kwa amani na kakangu. Alinipenda sana
toka hapo nyuma.
Naam.
Ndio.
Sasa ikawa tu ghafla akaanza kuvuja mali sana kakangu. Akaanza kufanya sana starehe. Ndipo siku moja nikachukua maamuzi ya kukaa naye kujaribu kumshauri juu ya matumizi anayotumia kuhusu hizo hela ili nimjenge. Lakini siku hiyo ni kama nilikuwa siku ya kutangaza vita juu yake. Ndipo akaanza kunitukana na kuongea kila aina ya neno baya. Mara ndo maana mamangu akuolewa na baba, alitamka kila aina ya neno lenye kuniumiza mimi. Kisha akanifukuza hata kwenye ile kampuni na kwamba mimi sina haki. Nikajaribu kuzunguka huku na huku kuomba ushauri, lakini kwa bahati nzuri nikapata kukutana na mama fulani hivi, ndiye akanielekeza kwamba cha kukushauri uende mkoani Mbeya ukakutane, kuna mzee anaitwa Ngolima Kilopa, ndio alinipata mawasiliano ambayo tulikuwa tunawasiliana.
Sawa.
Akajaribu kuniambia kwamba wewe inasemekana ulikuwa karibu sana na baba yangu. Sasa ndo nimekuja kwamba nipate kujua muliishi vipi na baba yangu, na mbali na hilo, je, mimi nikiwa mtoto wa nje ya ndoa naweza kupata stahiki zangu kwenye hilo kampuni au mimi sina haki kama anavyosema kakangu? Hilo ndo limenifanya nifike hapa mzee wangu.
Nashukuru sana. Kikubwa bwana, umelengeshia mle mle. Johnson alikuwa ni rafiki yangu mkubwa mno toka utoto wetu mpaka makuzi tulivyokuwa tumekuwa. Lakini ilitokea Johnson alitoka nyumbani kwake alfajiri alfajiri tu alifika nyumbani kwangu. Tukasalimiana, bwana, ujio wangu kwako nataka nikuachia usia. Aliwahi kuniambia kwamba ana mtoto ambaye ndio ni kipindi kirefu kwamba alikuzaa nje ya ndoa kama ulivyoniambia. Lakini aliacha usia kwangu kwamba endapo kama mimi ndugu yako nitakufa, mali ya kampuni yangu mkubwa na mdogo waje wagawane 50% wote kwa pamoja. Sasa kwenye kampuni ile niliyokuwa nayo ile, hata nikitangulia mbele za haki, nataka watoto wangu waje wagawane haki sawa, 50% kwa 50, isijalishe kwamba mmoja ni mtu wa nje ya ndoa. Wote ni watoto wangu, ni damu yangu na ni mifupa yangu. Ndio hicho kilichokuwa kimenileta rafiki yangu huko. Swala lingine ni kwamba yeye asikutese kifikra. Kampuni ile ni yenu wote wawili, maana aliyekuwa ameizalisha na kuiweka ile kampuni ni baba yenu nyote wawili. Kwa hiyo swala la kukutishia au kukufukuza wala lisikupe shaka, maadamu mimi nipo rafiki yake na Johnson, ili nitalisimamia kidete kama shahidi wa husia ule aliyokuwa amenipa rafiki yangu. Hata kama ni mahakamani utaenda, mimi mwenyewe nitakuwa ni shahidi wa hayo.
Kwanza nishukuru mzee wangu.
Asante sana.
Lakini kuna kitu nakiwaza sana. Kwa Sababu yani kaka yangu amegeuka, amekuwa mnyama, tena mnyama mkali zaidi ya simba. Kuna wakati anatishia mpaka kuniua. Sasa nawaza kama unavyosema kwamba na mimi nina haki, naumiza kichwa sasa, nifanyeje fanyeje ili na mimi niweze kuipata haki hiyo.
Hebu nipe kwanza subira niweze kuonana na huyo kaka yako huyo, nimwambie jinsi alivyokuwa ameniachia usia baba yenu. Kama atakaidi, na mimi nitakupa ushauri uende mahakamani ukafungue mashtaka, mimi mwenyewe nitakuwa ni shahidi.
Mzee, nakusikia vizuri sana ushauri wako.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kwa jinsi ninavyomuona kakaangu amebadilika kabisa. Huoni kama labda itakuwa hatari zaidi nikienda mahakamani?
Ondoa shaka, wala usiwe na hofu, wala usiwe na uoga wa jinsi yoyote ile. Mtu mwenye kutangaza kukuua hadharani anakutishia tu, wala hawezi akakuua. Kuua bwana ni kazi ngumu sana. Labda lingekuwa kwenye moyo wake kwa kutengenezea labda mitego ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, labda kakutega huko, lakini mtu mwenye kukutishia kwamba bwana kuchukulia panga, sio anatuma watu, anachukua sijui nini maamuzi ya kukodi hata silaha ili akupiga risasi, wala haiwezekani na wala haitakuja kutokea. Ipo serikali inatulinda, inatuangalia, shajitilia ushahidi hapo. Ni vitisho tu.
Ina maana mzee, unanithibitishia kwamba na mimi mtoto wa nje ya ndoa naweza nikawa na haki kabisa kwenye hilo kampuni?
Cha kwanza kabisa inatakiwa mimi kakako nionane naye. Atakapokaidi unaweza kwenda mahakamani na mimi nikawa shahidi yako, ili na wewe upate asilimia yako kama ilivyokuwa ameahidi baba yako. Aliliona hilo mbele kwamba litakuwepo, ndio maana alikuja mpaka nyumbani kwangu mimi kuacha usia huu.
Nashukuru mzee wangu.
Bila shukrani.
Nashukuru sana.
Bila shukrani.
Maana hilo ndio lilinileta hapa mzee wangu.
Karibu, karibu, wala usisite, kesho na kesho kutwa karibu nyumbani kwako hapa.
Shukrani.
Karibu. Likikutatiza lolote lile karibu.
Haya, asante.
Ndugu yangu katangulia lakini kaniacha nipo.
Nashukuru baba.
Asante, asante. Asante. Ila mtoto amekuwa jamani, amekuwa namna hii. Mungu ni mkubwa sana. Nilimuona kipindi kirefu sana huyu mtoto. Johnson jamani, huko aliko huko. Angekuwepo hai ya watoto, angekuwa ni mtu wa kujivunia sana. Maka watoto ndio ukoo wetu bwana.